Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Amesema kuna ofa hapo kwenye faili.
Hebu nione. Hiyo ni association, ni kampuni, ni kitu gani?
Ni kampuni.
Msajili wa hati Mauya, wewe unatambua JAMACA?
Ndio. Mheshimiwa Waziri, mwaka 2014 walipoleta hati zao niliwarudishia iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA, nikiwaambia kwamba waniletee certificate of incorporation.
Yaani hebu sema kwa Kiswahili bwana. Wewe mzungu.
Niliwaambia waniletee cheti chao cha usajili wa kampuni, waniletee na memorandum, ambapo kwenye memorandum tutaona directors na kina nani. Kwa hiyo kuanzia mwaka huo niliporudisha hawajai kuniletea tena.
Mwaka 2014.
Mwaka 2014.
Haya, watafute tena. Si unawajua? Waambie wamuone waziri. Wajibu maswali hayo hayo.
Sawa.
Maana huwezi kuficha usajili, unaficha kwa nini? Hivi sisi tunafanya kazi kwa uwazi namna hii, watu wote wamekuja afu wenyewe wanaficha, wanaficha nini?
Yes.
Sasa endelea kuwatafuta na watu wa jiji mwatafute hao watu. Kama wana nia kweli waambie wanione mimi. Wajibu maswali haya ya msajili. Alafu wewe fuatilia huku kwa Brela.
100.
Tafutie faili yao kwa Brela.
Wako 100 waliosimama. 100.
Haya, naambiwa hawa waliosimama juu ya GWAMAKA wako 100. Kama tukiweza kupata hivi viwanja vya tutakuwa tumeokoa watu 100. Bado 486.
Kwenye 486, kwenye 486 kuna 200 ambao wanafungua Oxfam, tushaanza makubaliano.
Oxfam,
Ehe. Kwa hiyo iko wapi Oxfam hapo?
200.
Oxfam iko ambayo ndo ile ambayo tushaingia makubaliano.
Haya, hatukuwa kuiandika.
Kwa hiyo katika 400 586 ondoa 200.
Ndio.
Ndio.
Inabaki 386.
Ukitoa 100.
Ukitoa 100 inabaki 286.
Ndio.
Sasa 286 ndio wako humu.
Ndio.
Wako polisi, ndio?
Polisi na hospitali pia.
Lutheran, eneo la shule.
Na Lutheran na kituo cha
Na hospitali.
Na hospitali.
nyinyi jiji, si mnaweza mkapata eneo jingine la kituo? Mtavunja zile nyumba.
Bahati mbaya catchment hii, Mheshimiwa Waziri, hatuna eneo la hospitali. Population hii hapa. Ndio maana
Sasa pale mtafanyaje? Mtavunja au kuna eneo wazi limebaki?
kuna eneo wazi lakini itakuwa lina miliki za watu wengine.
Linamiliki tayari. Sasa mtafanyaje? Mtavunja? Maana ndio swali langu. Maana Rais Magufuli anasema nyumba hazivunjwi.
Na nyumba ngapi?
Nyewe mtavunja?
Na nyumba ngapi?
Nyewe mtavunjaje?
Eneo.
Sasa sikiliza.
Lakini pale kuna sehemu
Mimi nitazungumza na hawa wote hawa. Nitajipa time, nitazungumza na wote hawa kwenye jedwali hili. Niachieni muda kidogo nizungumze na hawa wenye pamoja na KKT. Maana nao wamefanya uzembe. Nataka mwakilishi wao ukamwambie. Wamefanya uzembe kutokulinda eneo lenu. Uzembe ni kwa kila mtu, iwe kwa kanisa, kwa binafsi, lazima mngekaa na mitutu hapa kulinda eneo lako. Sisi tunasema kwa sheria zetu, mtu yoyote aliyepata eneo na kumilikishwa, ulinzi ni yeye, sio CDA wala sio serikali. Kwa hiyo tutaangalia maeneo ambayo hayakuvamiwa. Alafu na nyie City Council, eneo lenu la hospitali watu wamejenga na kujenga. Wacha hao ambao wameonewa, hao ambao hawajajenga. Tutaangalia namna ya kufanya, lakini niachieni kidogo ili jedwali la watu hawa ambao wana ofa na wana viwanja vyao wanavyovitambua. Watu ambao viwanja vyao wamevitambua na havijavamiwa mpaka leo ni Bwana George Urio. Sawa? Huyu hajavamiwa. Kwa hiyo hakuna interest za mtu pale juu yake. Halafu kuna mwingine anaitwa Mariam Muhammad Kange na Aura Muhammad Said. Kiwanja chako hakijavamiwa juu yake. Si ndio? Hakuna aliyesimama kwenye kiwanja chako chote. Hamna. Chote ni chako. Mna maki hiyo? Hawa ambao viwanja vyao havijavamiwa, take note.
Ili yule anayerasimisha apange kwa mujibu wa utaratibu wa square meter ya viwanja vinavyofaa. Msimwachie mtu bloku la unless kuna matumizi maalum. Maana hawezi kukaa mtu kwenye kiwanja cha square meter 8,000. Bora hata viwe vitatu vinne wauzie masikini wengine kuliko kumwachia Urio kiwanja 8,000, square meter 8,000 atakaa nini? Alafu ana nyumba yake ya ghorofa kule mjini. Si bora mumkatie hivi viwanja awauzie wengine masikini huko.
Watapata na wako hapa.
Watapata hapa. Lakini apewe mwenyewe, auze mwenyewe. Ila nyinyi mna haki na wajibu wa kuchukua acquisition cost kwa wote hawa. Kwa sababu wametuhangaisha sana. Sisi hatuji na mafuta ya bure hapa. Mimi sina budget ya kuja hapa. Wote nyinyi ambao hamna matatizo, mna ofa zenu, mtalipa gharama za acquisition kwa mujibu wa interest za jiji watakavyopanga. Wote. Hakuna wa bure hapa. Haya, kwa hiyo huyu wa George Urio mtampangia kwa ushirikiano wake, lakini alipe gharama zote. Alafu huyu Peter Urio naye hakikuvamiwa hiki, si ndio? Alipe gharama zote. Mariam Mohamed akikuvamiwa hiki alipe gharama zote. Halafu na huyu Robert Urio alipe gharama zote. Lakini ningependa viwanja hivi kwa sababu ni vya makazi viwe na standard measurements. Msikae tena halafu mkarudi tena mseme subdivision. Midhali pale hakuna mtu aliyejitokeza aliyehonga na kununua kile kiwanja, hiki hakina matatizo. Tunazungumza sasa vile viwanja vingine ambavyo vina watu wenye ofa, lakini kuna watu waliwaacha wakavamia kwenye vile viwanja. Ndio tutazungumza nao mimi. Kwa KKT ninaenda Arusha kesho. Tuonane Alhamisi na nyaraka zako zote. Sawa? Tuelewane kidogo. Mimi na wewe tutaelewana. JAMACA waje Alhamisi. Waiteni. Waje tuelewane. Alafu wawakilishi wa polisi kama wapo. Polisi pamejengwa? Eh? Pako wazi? Pakoje? Watu wamejitokeza pale juu yake? Eh? Hiki kiwanja cha polisi kina square mita ngapi? Hakijulikani hata eneo. Namba 73. Eh? Hapa tutajenga kituo cha polisi. Mnataka kulindwa? Hapa kitabaki kama cha polisi. Tutachangia sisi wananchi wa hapa tujenge kituo cha polisi watulinde hapo mbele. Sawa? Hiki kitabaki. Haya, huyu Mohamed Mwandege ana hati. Si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Lakini hati yake ni square mita 2364. Hati yake amilikishwe, hajapewa hati, si ndio?
Anayo mheshimiwa.
Anayo. Lakini naye kama kuna mchango wa acquisition, Kama kuna gharama za acquisition naye kidogo mchango naye atoe.
Vibali vya ujenzi.
Tunahangaika pamoja. Si barabara tutafungua hapa kwa pamoja. Alafu huyu Totimas Rwebangira ana hati? Eh? Eh? Iko wapi? Na pale kwenye kiwanja kuna wavamizi. Yaani eh? Kwa hiyo huyu naye hana matatizo. Huyu Rwebangira naye hana wavamizi juu yake. Mmesikia? Kwa hiyo Rwebangira na yenyewe, lakini hawezi kukaa hapa mjini kiwanja cha kujenga square mita 8,000. Kipange hiki. Matumizi gani? Amefanya nini?
Fence.
Fence hairuhusiwi 8,000. Mjini hapa watu wanakaa 1,000 yeye na 8,000, maana yake nini? Hebu mkiangalia vizuri. Ana fence, anaweka akiba ya ardhi hapa. Hata kama ni 8,000 mumpimie, hata kama apate viwanja vinane, wengine wakae hapo. Auze wapate wengine. Kipangeni hiki 8,000 ni kubwa sana. Square mita 8,000 ni kiwanja gani hapo kati ya viwanja square mita? Kwa hiyo huyu naye polisi hawana matatizo. Mohamed hakuvamiwa, Rwebangira hakuvamiwa, alafu huyu Peter hakuvamiwa
Na George naye.
Na George hakuvamiwa, na huyu Mariamu hakuvamiwa, na Mariamu Ahmed hakuvamiwa, si ndio? Haya. Huyu Ernest Lenda Mwakibasa limevamiwa ile eneo.
Kiwanja namba 30.
30. Lina uvamizi?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa huyu mwenye uvamizi huyu aje kwangu siku ya Alhamisi. Huyu Kibasa aje kwangu. Kibasa aje kwangu huyu mwenye uvamizi, sawa? Haya, huyu nani? Laga Economic and Development Group limevamiwa eneo lake
68.
68. Lakini nitafutieni memorandum na yeye kama huyo mwingine. Ni akina nani hawa? Huyu mwenye eneo la hekta 3.99 linaitwa Kisasa B Center L stroke S Laga Economic.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.